Ushindi unapopatikana. So mimi niseme tu kitu kimoja, hiki ni kikubwa ambacho nitawaambia wachezaji na benchi la ufundi. Sisi mashabiki wa Simba tumezurura mitaani kujihamasisha kwamba tuje uwanjani tuujaze uwanja. Tunakuja uwanjani kufanya nini? Kazi kubwa inafanywa na wao wachezaji na kazi kubwa inafanywa na benchi la ufundi. Sisi kama wana Simba tunataka hii heshima ambayo mama ametupa, heshima ambayo tumepata kama wana Simba, heshima ya mashindano haya kuja Benjamin William Mkapa, Simba ipate ushindi. Na ushindi unaletwa na wachezaji wa Simba. Sisi tumefanya kazi yetu kwa sehemu yetu na kazi kubwa tumeshaifanya kama mashabiki, lakini tunaomba wao kama wachezaji wa play part yao. Hii heshima ya milioni 10 tunataka kuiona na tunataka tumfunge Al Ahly. Tulishafanya huko nyuma, tumeweza kumfunga Benjamin Mkapa na kesho kutwa pia inawezekana kufanyika hilo. Kila mchezaji aingie na nguvu kwamba mashabiki zaidi ya milioni 60 60,000 waliojaza uwanja wa Taifa wako kwa ajili ya kuiona Simba inafika mbali kwenye mashindano haya, wako kwa ajili ya taifa. Na tumeona marekebisho makubwa yamefanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Serikali imeweka pesa, pesa hizi zimewekwa basi ziwe chachu kwa wao kutuletea ushindi, ziwe chachu kwa wao Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Tunaweza, na kwa nini tushindwe? Tuna timu kubwa, tuna klabu ambayo imefanya usajili mzuri na bora. Kwa hiyo na uhakika kwamba tutafanya vizuri Benjamin Mkapa na tutaenda kumaliza kwao, tutaenda kumaliza kazi kwao. Kwa hiyo huo ni uhakika, na nimpongeze tu mama, anaupiga mwingi na anafanya vitu ambavyo sisi kama wana Simba tunajivunia na tunaendelea kusupport serikali ya Mama Samia.
Wakati mnaendelea na mahamasa hivi na marekebisho ya uwanja yamekamilika kwa sehemu fulani, lakini kuna zile rangi ambazo zipo uwanjani, wengine wanatumia kama kigezo kwamba ni ishara za kusapoti ushoga. Kama nyie mashabiki wa Simba wenye timu yenu inayofanya hivi, mnaonaje nyie? Unaona kuna uhalisia wote wa zile rangi na namna ambavyo wanamaanisha?
Katika watu ambao sikuwa najua hizo rangi zingine walizokuwa wanazisema, nikaenda kuzigoogle na kuzitafuta ni mimi. Nilitaka kujua hivi hizi rangi wanazozizungumzia zinafananaje kwanza. Nikaenda kuangalia, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa zile rangi hazifanani. Na ukitaka kugundua kwamba watu wanaozungumza kauli hizo ni watu ambao wamefeli. Je, jiulize swali, wao ndio wangekuwa wanashiriki mashindano haya, wangebeza hizo rangi? Wangezizungumza vibaya? So ni akili fupi ya kufikiria na kuona kwamba kwa sababu Simba anapata kitu gani ambacho anaweza kuzungumza ili kuzoofisha hiki kitu ambacho kimetokea kwa Simba. Lakini sisi kama wana Simba tunasema kwamba rangi zile haziendani na hizo rangi wanazotaja wao, ni rangi ambazo hata ukiangalia Total ni mdhamini wa maybe club bingwa au mashindano ya CAF, na ukiangalia rangi zake zinaendana na hizo ambazo wanazizungumza wao. Kwa hiyo unaangalia afu unasema kwamba maneno ya mkosaji, Simba always ataendelea kupambana, na Simba hasikilizi maneno ya watu. Anachoangalia yeye anataka nini? Anataka kuweka rekodi Afrika, hicho peke yake. Yes.
Shukrani sana.
Asante.